Ni time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitia na taarifa nyingi sana. Karibu sana katika channel yako hii. Kwa sasa sisi tunadili na masuala ya usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo kwa sasa linafungwa hii leo Septemba 6. Bana, kuliko klabu ya Simba wao wanaendelea kushusha mashine tu, na kwa sasa wamemshusha Puso. Yes, wamemshusha Puso kutoka TS Galaxy pale nchini Afrika Kusini. Huyu Puso ni miongoni mwa viungo bora namba 10 ambao wana uwezo mkubwa ndani ya uwanja. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza msimu uliopita wa 24 na 25 kwa kiwango cha juu kabisa, kuwa kati ya wachezaji kutoka ligi ya Afrika Kusini ambao wameperform vizuri katika msimu ambao umemalizika. Puso ni miongoni mwa nyota ambao pia walikuwa na windwa na Mamelodi Sundowns, walikuwa na windwa pia na Kaizer Chiefs, lakini Simba inasemekana kwamba wao wamezipiku timu hizo mbili na kuinasa saini ya Puso ambaye kwa sasa atakuwa kama mshambuliaji namba 10. Kumbuka Fadlu Davids alikuwa anahitaji X Factor ama mshambuliaji mwingine namba 10 ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya Jean Charles Ahoua pamoja na Maema ambaye amesajiliwa kutoka Mamelodi Sundowns. Hivyo Puso ndiye atayekuwa namba 10 wa klabu ya Simba na tayari ameshatua ndani ya uongozi wa Simba. Kinachosubiriwa kwa sasa ni makubaliano binafsi ya wao wawili juu ya maslahi na mengineyo ambayo watakubaliana kati ya Puso pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuhitajika kwa namba 10 mwingine ni kwa mujibu wa mahitaji ya kocha Fadlu Davids. Kocha Fadlu Davids amesema yeye hana kiungo mchezeshaji mwingine ndani ya klabu ya Simba ambaye ataweza kuibeba timu pindi ikiwa imezidiwa, kuibeba timu pindi ikiwa imeshuka ufanisi ndani ya kiwanja. Hivyo mchezaji huyo hayupo, tofauti na ambao walikuwepo Ahoua pamoja na Maema, kwamba hakuna mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya yote hayo, yaani kuwa X factor wa timu. Na ndio maana kocha Fadlu Davids akawaambia uongozi wa Simba utafute X factor mwingine ama mshambuliaji namba 10 mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji, yaani namba 10. Na ndio maana Simba wametua kunako TS Galaxy pale nchini Afrika Kusini na kuipata saini ya Puso ambaye tayari ameshatua kunako viunga vya Msimbazi. Kinachosubiriwa kwa sasa ni makubaliano binafsi kati ya Puso na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa pia zikunasemekana kwamba Puso anahitaji mkwanja mrefu zaidi ambao pia uliwashtua mabosi wa klabu ya Simba, na kwa sasa Puso ameshatua ndani ya Simba. Tusubiri tuone makubaliano kama yatatimia kwa ajili ya Puso kuitumikia klabu ya Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni jambo la kusubiri kwa sababu kocha Fadlu Davids anahitaji namba 10 mwingine tofauti na Jean Charles Ahoua pamoja na Maema. Hivyo Puso ameshatua kunako klabu ya Simba. Je, watakubaliana maslahi? Ni jambo la kusubiri tuone kwamba atatambulishwa kutokana na mahitaji yake ama Simba wataachana naye kutokana na dau kubwa ambalo analihitaji. Lakini Puso tayari yupo jijini Dar es Salaam na amekutana tayari na viongozi wa klabu ya Simba. Kama unavyoona picha hapo, yuko na Magoli. Tuone kwamba makubaliano yatakwenda vipi. Je, watakubaliana na Puso kuitumikia klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa 25 na 26? Ni jambo La kusubiri. Puso ni hitaji la kocha Fadlu Davids kuhitaji namba 10 mwingine ambaye atakuja kuleta ufanisi ndani ya eneo la kiungo la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Puso inasemekana na uwezo mkubwa zaidi ya Ahoua, zaidi ya Maema. Tusubiri tuone, na ndio hitaji la kocha Fadlu Davids kuhitaji namba 10 mwingine mwenye uwezo mkubwa zaidi ya waliopo, namzungumzia Ahoua pamoja na Maema. Kama huja subscribe chaneli hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, ikiwa leo ndio dirisha kubwa la usajili linafungwa usiku wa leo. Yes, Simba wamekamilisha usajili na ndio maana wanapushi iwezekanavyo ili uweze kupata X Factor mwingine ama namba 10 mwingine ndani ya klabu ya Simba. Toka kuondoka kwa Clatous Chama mwamba wa Lusaka, Simba hajapata tena mfano wa Chama ndani ya klabu ya Simba, na ndio maana mpaka sasa bado wanapigana kupata Chama mwingine ambaye ndio X Factor ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kuisaidia timu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni jambo ambalo Simba kwa sasa ama uongozi kwa sasa kupitia pia kwa kocha Fadlu Davids wanahaha kumtafuta X Factor mwingine ama Chama mwingine ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hayo tu mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bwana, utakuwa unapita na taarifa nyingi sana hususan maswala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Simba muda wowote utamtambulisha mshambuliaji mwingine namba 10 ambaye walikuwa wanampigania siku zote, kwa sababu leo ndio kikomo cha dirisha kubwa la usajili litafungwa kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Simba wanamaliza maliza masuala ya usajili, huenda wakamtoa Joshua Budo Mutale kwa mkopo na kuleta mashine nyingine ambayo itaingia ndani ya klabu ya Simba. Ni mambo ambayo Simba wanayapigania kwa sasa kabla dirisha kubwa la usajili halijafungwa, na linafungwa usiku huu wa leo tarehe 1 tu kuelekea siku ya kesho tarehe 7, basi dirisha usajili itakuwa limefungwa. Hivyo subscribe ili usipitwe na taarifa zote hususan masuala ya usajili.